Jina lako, utukufu, Heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako, twakupa utukufu, heshima, twainua mikono Ama tusiendelee? Mtaendelea kukaa kwenye hivyo viti au mtakuja huko kutusapoti? Haleluya. Cha kutumaini sina ila damu
yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.
Mwamba ndiye mwamba. Amen. Nisaidie kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Nisaidie kumpigia Bwana Yesu makofi mazuri tena. Haleluya, haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, Yesu ametutendea mambo makubwa sana hii wiki. Najua kila mmoja hapa anayo sababu rasmi kabisa ya kumshukuru Yesu. Haleluya. Tumeiweka jioni ya leo rasmi kabisa kwa ajili ya kupeleka ibada ya shukurani mbele za Bwana. Najua hata wewe una sababu zaidi yangu. Kila mmoja hapa anatakiwa awe na sababu zaidi ya mwenzake ya kumshukuru Yesu. Si nyinyi mmeona namna Mungu ametupendelea? Si mmemwona Yesu namna ametusaidia? Si umshangilie Yesu hata kidogo basi.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukiwa unaimba hapo, yani imba ukiwa unaambia Yesu, huu wimbo naimba lakini ni sadaka yangu ya shukurani. Tukiambiwa tutoe sadaka ya shukurani hapa, hata tukitoa shilingi ngapi bado haitoshi. Mungu ametutendea vitu vikubwa sana. Lakini yeye anapenda kusifiwa tu, anapenda kuimbiwa tu, anapenda kuchezewa tu. Haleluya. Anapenda mtu acheze mbele zake afurahie. Kwa hiyo mwambie Yesu, hivi ninavyocheza ni sadaka mbele zako kukushukuru. Asante kwa kunitendea hichi. Asante kwa kunifanyia hichi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Morogoro, haleluya. Watu wa Morogoro, haleluya. Yeah, yani ni tunaimba na kumaliza hapa, tunamshukuru Yesu, tunaenda nyumbani. Hiyo ni ibada tosha mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Mwambie jirani, tumia muda vizuri. Mwambie tunatumia muda vizuri. Mwambie tunatumia muda vizuri. Asante Yesu. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa. Nisaidie kupiga mako music. 1 2 3. 1. Ongeza tena. Tena tena tena. Tena tena tena. 1. Hey! Ongeza tena we. Ay ay ay. Yesu, tunalibariki jina lako.
Nani asimame badala yako? Nani asimame badala yako? Hakuna mwingine kama yako. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu wewe?
Thibitisha Mungu wa kweli ni upi? Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Eliya lilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni upi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya, Eliya Wanadamu. Mungu ni mwaminifu, kwani zake si kama Bwana. Akifanyaje Yesu? Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba, imba kama una akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu, akiongea Yesu, akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Asante Yesu, wewe ni mfalme wa amani wa maisha yangu. Nisaidie kuimba. Wewe mfalme wa amani, wewe mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Wewe mfalme wa amani, wewe mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Wewe mfalme wa amani, wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Wewe mfalme wa amani, wewe. Wewe ni mwema, Bwana wewe. Wewe mfalme wa amani, wewe mfalme wa amani, mfalme wa amani. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwambie tu Yesu, mfalme wa amani, wewe. Baba wewe. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema kila wakati, kipenzi changu Yesu. Ahadi zako ni kweli na amina. Ay, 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 ay. Mwambie tu Yesu wa kinywa chako, yeye ni mfalme mwema. Yeye huacha kondoo 99 kumtafuta mmoja. Yeye ni mwema sana. Hebu sema tena, mfalme wa amani wewe. Wewe ni mwema. Mfalme wa amani wewe. Wewe ni mwema. Unalia nini kwa wanadamu mama yangu? Sasa unalia nini kwa wanadamu dada yangu? Wanadamu hawatakusaidia kwa kitu. Wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote. Tunaye mmoja anayepangusa machozi ya watu wake. Tunaye mmoja anayepangusa machozi ya watu wake. Jamani, yuko mmoja anayepangusa machozi ya watu wake. Asikudanganye mtu akakwambia ukipata shida njoo unililie mimi. Asikwambie mtu kwamba ukipitia changamoto njoo unieleze mimi. Dunia ya siku hizi haina mtu. Dunia ya siku hizi haina watu. Mtu wako wa pekee mfanye awe Yesu. Kisikia huzuni kamlilie. Kisikia uchungu kamwambie. Biblia inasema ya kwamba haja zenu zijulikane na yeye. Usiambie watu mambo yako. Usiwaelezee watu shida zako. Anaitwa mfalme wa amani, anajibu maombi. Anaitwa mfalme wa amani, anajibu maombi. We mfalme wa amani, we mfalme wa amani, mfalme wa amani, nitakuamini siku zote. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani wewe, mfalme wa amani, wewe ni mwema wewe, wewe mfalme wa amani wewe, Hapo tumalizie. Asante Yesu. Haleluya. Nimesema tunamalizia kwa kishindo, si ndio? Tunamalizia kwa kishindo. Haleluya. Hebu cheza tu kwa Bwana. Haleluya. Tumika, tumika, tumika. Aha. Maisha yetu ni ya Yesu. Sijakona. Aha. Tumika. Aha. Come on. Yes. Nataka tumalizie tena. Tumalizie kwa kucheza mbele za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hebu weka mikono yako namna hii chini. Tuokote jiwe la ushindi. Haleluya. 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 Jiwe la ushindi, jiwe la ushindi, jiwe la ushindi. Turika, turika, turika. Nikisema shika jiwe unashika. Haleluya. Moja, mbili, shika jiwe. Shika tena. Shika tena. Sasa kwa jiwe hilo utapigwa wewe, ndio utapigwa na adui wewe. Wewe hapo. Wewe ndio utapigwa na adui wewe. Shika, yani kwenye ulimwengu wako wa roho tafuta lile jiwe kubwa. Umpige yule adui yako vizuri ili Jumapili aje kanisani. Haleluya. Twende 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 twende. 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 Say, moja, mbili, shika jiwe. Shika tena. Shika tena. Shika tena. Moja, mbili, shika jiwe. Shika. Shika. Okay, oh, twende wote. Haya, zungusha. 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 Piga. One more time. Everybody, everybody say. Moja, mbili, shika jiwe. Shika tena. Shika tena. Shika tena. Moja, mbili, shika jiwe. Aya, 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 aya. Zungusha. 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 Piga. Piga tena. Piga tena. Shangilia Yesu. Haleluya. Shangilia tena Bwana wa Bwana. Haleluya. Shangilia tena Yesu wa miungu. Haleluya. Yesu ametusaidia Bwana, sema amen. Yesu ametusaidia, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Asante Yesu. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Weka mikono yako tu juu kwa Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Asante Yesu. Hallelujah. Yesu wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Ninashukuru. Ninashukuru. Yesu ninashukuru. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ukiwa kwenye uwepo huo wa Bwana. Baba, samahani kidogo. Roho Mtakatifu amekuwa akinishurutisha mara nyingi sana, lakini nikawa naona muda bado, ila hapa nilikuwa nimeshasahau kabisa, lakini amenikumbusha tena Roho wa Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Mahali hapa Mungu amenionyesha shujaa mmoja. Nadhani wapo wengi, lakini Mungu hakunionyesha hao. Amenionyesha shujaa mmoja ambaye anatamani kumtumia kwa njia ya sifa na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa kanisa? Yeah. Shujaa mmoja ambaye atamtumia kwa njia ya sifa na ibada, na atakayemtumia sana tu, hata zaidi yangu na zaidi ya wengine ambao tunawafahamu. Na bahati iliyoje, shujaa huyo yuko hapa kanisani. Natamani kabla sijaondoka Morogoro kurudi kwetu, niwe nimeacha mbegu inayoweza kuota. Niwe nimeacha mbegu inayoota. Haleluya. Mimi leo ni msichana, kesho kutwa nitakuwa mama, kesho kutwa nitakuwa bibi, kuna siku nitakufa. Yaani naelewa hilo. Wewe usije ukasema oh, kama unaogopa kufa ni wewe, lakini mimi kufa ni Kristo, kuishi ni faida. Kwa hiyo kuna siku mimi Beatrice nitakufa, nitakuwa sipo. Huku nyuma yangu kuna watu wanatakiwa waendelee kumtukuza Bwana zaidi yangu. Na hayo ni maombi yangu kila mahali. Huwa inatokea mara chache sana. Nadhani kwa miaka miwili haijatokea. Ndio nimeisikia hapa nikiwa hapa. Kwa hiyo natamani baba atamuombea. Mimi sio mchungaji wala siwezi kumwombea, ila baba atamwekea mikono. Hata mimi niliwahi kuwekewa mikono na baba yangu wa kiroho, akapalilia na kunilinda nikafika hapa. Haleluya. Namuomba mama wa huyu binti hapa. Nadhani ni mkubwa, ni huyu mtoto hapa. Njoo. Njoo. Asante Yesu. Mama yake huyu yuko wapi? Asante Yesu. Asante Bwana. Yesu hajawahi kukufunulia chochote kuhusu huyu. Watumishi wengi wamekuwa wakisema, wow, jamani mshangilieni Yesu. Yesu amewapendelea sana. Yaani Yesu amewapendelea sana. Siku ya kwanza nimefika hapa nikamwona huyu mtoto.
Nikachukulia kawaida tu. Lakini siku ya pili, ya tatu, nikasema Bwana, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Hapa nilikuwa nimeshasahau, lakini Roho wa Bwana akanikumbusha. Huyu ndiye Mungu amemchagua. Najua wapo watoto wengi, lakini yamkini nimetoka Dodoma, nimetumia gharama nyingi kufika hapa kwa ajili ya huyu. Kanisa, mna chombo kikubwa cha Bwana. Nakumbuka wakati mimi nimezaliwa, nilipokuwa mdogo sana, nilikuwa napenda sana kuimba. Lakini watu ndo waligundua kitu ambacho ninacho ndani yangu. Na mama yangu aligundua kama huyu mama hapa. Kwa hiyo hali inayopitia huyu mama ni kama hali iliyopitia mama yangu mzazi. Lakini nilipata watu walioniombea, watu walionisupport, watu walionipenda. Na ile matokeo ndo haya ambayo mnayaona leo. Siko Dodoma kwa wazazi wangu, leo niko Morogoro, niko kwenu. Wakati mwingine nakuwa huko, nakuwa huko. Ni kwa ajili ya watu walioniombea. Baba, natamani tumuombee huyu mtoto. Ana kitu kikubwa cha Mungu sana. Anaitwa Rachel jamani. Huyu ni mtumishi wa Mungu Rachel. Ukimuona sema huyu ni mtumishi wa Mungu nani? Mtumishi wa Mungu Rachel. Baba, tunaomba utuombee. Natamani kuacha mbegu hai ambayo itamea na kuzaa kwa huyu mtoto.
Kanisa zima, kanisa zima, tunyoshe mikono mbele kwa tuombe kwa pamoja.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Mungu mkuu uketie mahali pa juu na huyu mtoto huyu Bwana tunamweka mikononi mwako, kama ambavyo watoto wengine wameweka wakfu kwa ajili ya huduma.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Huyu ni mtumishi wako Rachel. Huyu ni mtumishi wako Rachel Bwana.
Mungu uliyemteua Samueli akiwa mdogo, Mungu uliyemchagua Musa akiwa mdogo, Mungu uliyechagua watumishi wako wengine wakiwa wadogo, kina Yeremia.
Huyu ni mtumishi wako Rachel. Asante kwa kumuinua na kumkubali kama Daudi. Nyumba ya Yese. Asante kwa kumkubali kama Daudi.
Baba, tunamweka mtoto mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Katika nyumba ya Yese Bwana umejitwalia mtoto, umejitwalia mfalme atakaye kuabudu katika sifa na ibada, atakayekutumikia katika madhabahu yako.
Baba, tunaomba ukamlinde Yesu, ukamlinde Baba, uweke hekima na maarifa ndani yake, hata wazazi wake Bwana ukawasaidie ukamlee vema, hata sisi wazazi wake wa kiroho Baba utusaidie tukamlee vema mtoto Tunakutukuza Bwana, maana wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, namficha Rachel mbele zako. Sadadadadada. Eledebasiana. Bwana Yesu, namsogeza Rachel mbele zako.
Roho ya uharibifu haina mamlaka ndani yake, roho ya kunyamaza haina mamlaka ndani yake, katika jina
Wewe Mungu uliyenisaidia mimi Bi Priska ya kuwa hivi leo, ukamsaidia Rachel Bwana. Wewe Mungu uliyenilinda mimi, ukamlinde Rachel. Mungu uliyeatamia maono yaliyo ndani yangu, ukatamia maono ya Rachel Bwana. Kama kuna changamoto na vita niliwahi kupitia, Rachel asipitie katika jina la Yesu. Namficha mikononi mwako, na muhifadhi mikononi mwako, atakuwa salama, atakuwa salama kwa jina la Yesu. Baba, huu ni mwaka 2025, ifikapo mwaka 2030 Bwana, matunda haya yatakuwa yameshaanza kuonekana dhahiri katika jina la Yesu. Mtumie mtoto wako kwa ajili ya kuihukumu miungu, mtumie Rachel kwa ajili ya kulisifu jina lako, awe ushuhuda kwa watu wote. Yesu, ninamweka mbele zako, mtunze na umlinde, awe mwenye kibali Bwana. Kupitia yeye Yesu wazazi wake wakale na kushiba, kupitia yeye Bwana wadogo zake wakasome, kupitia yeye na kipawa chake kanisa lake likainuke katika jina la Yesu. Na yeyote atakayemsapoti huyu mtoto, yeyote atakayembariki atabarikiwa, yeyote atakayemtunza atatunzwa, lakini yeyote atakayemlaani atalaaniwa katika jina la Yesu. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya ya kwamba atabarikiwa mtumishi wake katika kila malango, na yeyote atakaye kwa nyuma yake atabarikiwa. Asante Yesu wangu. Mungu, ninashukuru kwa sababu tuma mimi nimetii sauti yako Bwana. Kazi iliyobakia ni ya kwako mwenyewe Rachel, naye atakuwa salama pamoja na nyumba yake katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wewe ni Alfa
Yako unastahili kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu wetu. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Tupo jioni hii kusema asante kwa ajili ya wiki nzima ambayo tumekuona. Tupo jioni hii kusema asante kwa matendo yako makuu ambayo umeyatenda katikati yetu kwa juma zima hili. Pekee wastahili sifa, peke yako unastahili kuabudiwa, maana hakuna aliye kama wewe. Ndio maana tunasema wewe ni Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakushukuru Bwana Yesu, maana mwaminifu. Amen. Kwa muda mfupi huu tutakuwa na neno la kumshukuru Mungu, na ujumbe ambao Mungu amenipa ni kushirikisha, unasema kumshukuru Mungu. Tutamshukuru Mungu jioni hii kwa matendo yake makuu ambayo ameyatenda katika maisha yetu, kuanzia ulipozaliwa, ukakua, ulipookoka, ukaendelea, na hatimaye wiki hii ambayo tumemwona Bwana akifanya mambo makubwa katika maisha yetu kupitia mtumishi wake Mary. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tumshukuru. Unajua binadamu tunajua tu kuomba, lakini kushukuru hatujui. Ni tabia mbaya na ni tabia ya kibinafsi. Unataka wewe tu, mimi nipe, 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 lakini kusema asante hujui. Katika Luka sura ya 17 pale, Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 11 tunaweza tukasoma. Kuna tukio moja lilimuhuzunisha sana Yesu, lilimuhuzunisha sana Yesu. Katika sura ya 17 ya kitabu cha Luka pale kuanzia ule mstari wa 11 ni habari ya kuponywa kwa wakoma 10. Ni habari ya watu 10 waliokutana na Mungu wakaguswa maisha yao kama ambavyo Mungu amekugusa wewe katika wiki hii nzima. Ni habari ya watu ambao walikutana na Mungu akawagusa kama ambavyo wewe amekugusa katika siku zote za nyuma zilizopita. Watu hawa walikuwa ni wakoma. Kuanzia mstari wa 11 maandiko yanasema, hata walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Luka anatuonesha habari ya wakoma 10, na kwa bahati mbaya kati ya wale 10, 9 walikuwa ni wana wa Israeli, watu wenye ujuzi na elimu juu ya Mungu. Ila Wasamaria walikuwa ni watu fulani waliotengwa ambao wanaonekana hawana elimu ya kimungu sawa sawa. Kwa hiyo Luka anatuonyesha kwamba Yesu alitarajia watu wale 10 wangerudi wakasema asante, wakamtukuza Mungu kwa lile tendo alilolitenda la kuwatakasa. Umwa vitu vyote lakini sio ukoma. Zamani wenye ukoma walikuwa wanatengwa. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme nafikiri wa pili, habari ya wale wakoma waliotumiwa na Mungu kwenda kuokoa Israeli, jeshi la Washamu likakimbia. Maandiko yanasema walikuwa wanatengwa, wanakaa peke yao, maana walihesabika ni watu walio najisi, hawafai kuingia kwenye kusanyiko la wana wa Mungu. Ni watu wanakaa pembeni, wanasaidiwa kutupiwa chakula huko. Sasa kwa vyovyote vile kuondolewa ile aibu, Yesu alitarajia wangerudi kushukuru. Jamani, amina. Tena wale walio wa kabila la Israeli walitarajiwa ndio wangekuwa wa kwanza kuja kushukuru, lakini walipoponywa hawakurudi. Anarudi Msamaria, anaanguka chini, anamsujudia Yesu, anasema asante, anamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anasema hawakuponywa watu 10, wale 9, wale kenda wako wapi? Wale kenda wako wapi? Amerudi mmoja tu. No. Amerudi mmoja, hawa wengine wako wapi? No. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Na maana Mungu anapotenda anatarajia tuweze kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatarajia tuweze kushukuru. Zaburi 136 kuanzia mstari wa kwanza kuna maandiko nitayasoma pale. Zaburi ya 136 kuanzia mstari ule wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukamalizia mpaka mwisho. Ni maandiko mengi ambayo yanaonesha taifa la Israeli lilifahamu namna gani ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu kubwa kama tatu. Sababu ya kwanza, yeye ndiye muumba. Tumesoma ya maandiko mstari ya kwanza, nasema yeye ndiye aliyeumba, akaweka mianga mikubwa ya mchana ambayo ni jua, usiku akaweka mwanga mkubwa ambao ni mwezi na mianga midogo midogo ambayo ni nyota. Jamani, amina. Akaumba bahari, akaumba mito, akaumba milima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sababu ya kwanza kwamba peke yake yeye ndiye muumba, hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kuumba. Binadamu anatengeneza lakini hawezi kuumba. Tofauti ya kuumba na kutengeneza ni hii: Mungu aliumba pasipo kutumia kitu, kwa neno lake alitamka kwa uwezo wa Roho vikawepo pasipo kutumia material yoyote. Lakini kutengeneza ni binadamu anatengeneza kitu kwa kupitia material ambayo tayari Mungu alishaumba. Tofauti ya ni hiyo hapo. Mungu anaumba from nowhere, pasipokuwa na chochote kile aliumba, akaumba mimi na wewe tukawepo. Jamani, amina. Lakini binadamu anatengeneza kwa kupitia material fulani. Hii kinanda ni material fulani, yamkini ni ya miti, mengine yamechimbwa kutoka ardhini, ni madini yakachanganywa, ikapatikana kinanda hiki hapa. Lakini Mungu alipoumba hakuchukua material yoyote. Ndio maana anasema nchi ilikuwa giza tena utupu, ila alitamka tu. Jamani, amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake mkuu wa kuumba. Hatapatikana Mungu mwingine ambaye anaweza kuumba. Hatapatikana mwanasayansi au profesa gani yoyote mwenye uwezo wa kuumba. Wote wakijiinua kwa uwezo wa Mungu amewajalia hekima na maarifa, wataishia kutengeneza, lakini sio kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kwanza, kwa sababu pekee ndiye muumba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pekee ndiye muumba wa kila kitu. Sababu ya pili ya kumshukuru Mungu ya kwamba yeye ni mpaji wetu wa kila siku. Hajatuumba tu akatutelekeza. Tofauti na wababa fulani, akisha haribu anakimbia na ujauzito anaacha. Atakuja kukutana na mtoto ukubwani, nasikia ndio baba yangu niliambiwa. Lakini Mungu hayuko hivyo.
Kwa hiyo kuna binadamu anaweza akasababisha jambo alafu akakimbia akala kona, lakini Mungu anatuumba, lakini bado anahusika na maisha yetu kutuhudumia. Yaani yeye ni mpaji wa mahitaji yetu ya kila siku. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunamshukuru. Sababu ya pili ya kumshukuru, kwa sababu yeye ni mpaji, ni mtoa riziki. Hatuachi tu kwa sababu ametuumba akatutelekeza, anatulisha, anatupa mvua, anatupa hewa safi, anatupa maji, anatupa mahitaji ya kila kitu. Yeye ndio mponyaji wetu, yeye ndio mlinzi wetu. Kwa sababu hiyo tunapaswa kumshukuru. Jamani, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya tatu, kwa nini tumshukuru Mungu? Historia inatutaka tumshukuru. Jamani, amina. Kuna watu hapa wameandika historia, si ndio? Nikiuliza hapa nani ameponywa katika wiki iliyopita, hebu nyosha mkono kama kuna kitu Mungu amekutendea katika wiki iliyopita. Na ni mmoja tu. Nyosheni wote ambao Mungu amewatendea kitu, si ndio? Kuna kitu una uhakika Mungu amekutendea, unao uwezo wa kuwaambia na wengine, si ndio hivyo? Mimi mwenyewe kuna kitu Mungu amenitendea. Sasa pale Mungu alipokutendea ni historia imejiandika. Hiyo historia imejiandika kwamba kuna kitu Mungu ametenda, unapaswa kuwaambia watu wengine na utasimulia watu wengine. Kwa hiyo historia inatutaka tumshukuru Mungu. Historia ya taifa la Israeli, namna ilivyoanzishwa, ilivyotolewa utumwani kwa mkono mkuu wa Mungu katika taifa la Misri, kwa mkono wa nguvu. Tumesoma hapa maandiko yanasema jinsi Mungu alivyowatoa, akawaangamiza wafalme wa Misri kwa mapigo makuu, akawaangamiza wafalme waliokaa njiani mle. Maana walipokuwa wakipita kwenda Kanaani, walikuwa wanakutana na mataifa yenye nguvu yakiwazuia. Mungu akawapa nguvu. Taifa lililotoka utumwani halijawahi kuona na jeshi la mgambo linapigana na taifa ambalo lina makomando na majitu makubwa. Jamani, haleluya! Wanaangusha ngome kama za Yeriko. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekaniki kwa akili ya kibinadamu. Mtu ambaye ametoka jela ni mtumwa, anawezaje kupambana taifa kubwa kama lile? Anawezaje kuangusha majeshi na wafalme wakubwa kama wakina Anaki, wakina Sihoni? Kwa hiyo Mungu aliyelipigania taifa la Israeli, historia ikajiandika vizazi na vizazi. Ndio maana wanaimba zaburi hii kwamba mshukuruni Bwana, wengine wanaitikia fadhili zake ni za milele. Aliyelianzisha taifa la Israeli, fadhili zake ni za milele. Aliyempiga mapigo 10 Farao, fadhili zake ni za milele. Na wewe unapaswa kumshukuru Mungu aliyekutoa mapepo juzi, aliyekuponya magonjwa juzi, aliyekuondoa kwenye mateso na msongo wa mawazo, maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tayari kama historia ya taifa la Israeli inavyomtukuza Mungu, na wewe katika maisha yako Mungu ameweka historia. Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa hiyo historia inatutaka tumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale Mungu anapokutendea ni historia inaandikwa. Kuna watu mmeandika historia kuanzia jana, kuanzia juzi. Kuna wengine mmekuja leo tu, lakini Mungu ameandika historia katika maisha yako. Kwa hiyo historia inatutaka, inathibitisha kwamba kuna Mungu ambaye tunapaswa kumshukuru. Jamani, haleluya! Tuna Mungu ambaye tunapaswa kumshukuru. Mimi historia ya maisha yangu inaniambia hata siku nikifa ya kwamba James Mabula alishawahi kupata ajali 3 na zote ya kufa hata kuchubuka, nikatoka na dunda ni mzima. Kwa nini nisimshukuru Mungu na simtumikie Mungu? Kwa nini nisimtumikie Mungu? Siku ya kwanza nimeona nani mfumo wa breki umekatika, tairi gari inajiburuza na niko spidi saa 9 usiku, nikasema Yesu niokoe, bado nataka kukutumikia. Mzee sana anajua mambo yangu kwamba kweli mpaka sikosei, akasema ili jembe halifi. Ile gari iligeuka zaidi ya mara 3 ikapinduka, anakuja kushtuka imeruka vichaka kama mita 50. RTO wa Shinyanga alikuja akajiuliza mara mbili, wanauliza wewe kijana ni nani? Ni nani? Na nimevaa simple tu, nimevaa jinzi yangu raba na t-shirt, kwa hiyo huwezi kujua kama ni mchungaji. Wala sijavaa hata kitambulisho. Wewe ni nani mpaka umepona kwenye ajali hii? Na waangalia nacheka. Mwisho wa siku nikasema mimi ni mchungaji, nilikuwa naenda Simiyu na kesho kuanzia saa 10 nina semina. Nina semina kanisa la TAG pale Simiyu.
Kwa hiyo historia ya maisha yangu inanifanya nimshukuru Mungu, maana nimemwona Mungu kwamba yeye ndiyo mwokozi wa maisha yangu. Jamani, amina. Kwa hiyo Mungu anapotutendea tusiwe kama wale Waisraeli tisa, wale wakoma tisa ambao Mungu aliwaponya hawakurudi kusema asante. Mungu anatutaka tuwe kama yule Msamaria ambaye alirudi akaanguka mbele za Mungu, alianguka mbele za Yesu akasema asante, umeniondolea aibu, umeniondolea hali ya kukataliwa, umeniondolea hali ya kutengwa na jamii. Leo hii ninaweza nikachanganyikana na watu wengine, leo hii naweza nikahudhuria vikao vya mtaa, leo hii naweza nikakaa mbele kanisani na mimi nikachangia mada na mimi nikasema hiki nikaheshimika, maana ukoma ulikuwa unanitenga na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mmejaa Roho Mtakatifu. Mungu anaenda hata ameweka roho za hekima, roho ya maarifa ndani yenu. Mtaheshimika na jamii zenu, mtaheshimika na familia yenu, mtakuwa na utisho, hamtanyanyaswa tena, mtakuwa watu wa maana. Lazima mjifunze kumshukuru Mungu. Binadamu sisi ni viumbe wa ajabu sana, tunajua tu kupokea hivi, lakini kutoa sisi ni wa kupokea tu, nipe nipe, Bwana naomba. Lakini huyu Mungu anataka siku nyingine ukae unasema tu asante Yesu, uanze kukumbuka maisha yako kuanzia pale unapata ufahamu mpaka leo hii, kumbuka yale mema. Ndio maana alipokuwa anawatoa Waisraeli anawaambia mtanikumbuka, mtakumbuka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, neno kumbuka limerudia mara nyingi, maana anajua binadamu ana matatizo ya kusahau wema wa Mungu na hajui kushukuru. Mungu anasema mtakumbuka. Mungu anakutaka umkumbuke, umshukuru. Na kushukuru ni tendo linaloendelea, ni tabia. Utakapozidi kuishi maisha ya mazuri ya kumwishia Mungu na kumtumikia, hiyo ni shukrani kubwa kuliko kusema asante leo ukalia alafu kesho ukabadilika. Mungu anataka maisha yako yamshukuru, maisha yako yaseme asante kwa kumheshimu, maisha yako yaseme asante kwa kufuata njia zake, maisha yako yaseme asante kwa kufuata neno lake, maisha yako yaseme asante kwa kumtumikia. Jamani, amina. Sio unapona ndio unaona sasa hapa ndo nakula bata vizuri, walai tena subhanahu wa ta'ala. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kutwanga bata tu, nishapona. Hapana, umepona useme sasa, Yesu, kwa sababu umeniponya, nitakushukuru kwa kukutumikia. Jamani, amina. Nitakushukuru kwa kuishi maisha safi. Nitakushukuru kwa kutoa mwili wangu kuwa dhabihu ya kukupendeza. Mungu anataka shukrani hiyo. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikitika sana. Yesu alisikitika akasema, jamani, si walikuwa 10? Walikuwa 10 walioponywa, amerudi mmoja. Akambariki akasema, enenda, imani yako imekuokoa. Haleluya! Hebu mshukuru Yesu kwa maisha yako kuanzia sasa. Maisha yako yaishi shukrani, yatoe matendo ya shukrani mbele za Mungu, na Mungu lazima atasema imani yako imekuokoa, atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame hapo ulipo. Sitaki kukuchosha leo, nataka tutoke tu mapema, ila nataka tupate wimbo wa kuabudu, alafu mshukuru Mungu. Utaka umshukuru Mungu, alafu uweke nadhiri kwa Mungu wako, useme neno na Mungu wako ya kwamba kwa sababu amekutendea, utaendelea kuwa mwaminifu kwake, utaendelea kumtumikia yeye, utaenda kumwishia yeye, utaenda kutoa mali zako kwa Mungu wako, utatoa nguvu zako kwake, utatoa muda wako kwake kama shukrani. Msione sio wengine tunamtumikia Mungu ni kwa sababu historia inatutaka ya maisha yetu. Mimi kama baba yangu asingeokoka, yani mwili wangu ungekuwa umeshajaa chale mpaka kwenye ulimi. Kwa hiyo jinsi yule mzee alivyokuwa anapenda mambo ya kishirikina. Na namshukuru Mungu baada ya kuamua kumwishia Mungu, hata zile chale za mgongoni hazionekani. Yaani mimi ukinikagua mwili wangu sasa hivi hata chale moja huoni. Lakini kama Mungu asingelimuokoa yule mzee, sijui ndo ningelisishwa matunguli, sijui ningelisishwa vipi. Tupate wimbo wa kuabudu, alafu kila mtu atamshukuru Mungu.
Wema na fadhili zako zadumu milele na milele.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili,
Kwa maana
fadhili
zako zadumu
milele na milele.
Pamoja nami nyakati za furaha, umekuwa pamoja nami. Asante Yesu, asante kwa ajili ya semina nzuri ambayo umetupatia mahali hapa. Asante kwa kuwa Yesu, maarifa yangu yameongezeka tangu sasa. Asante kwa kuwa Yesu, ufahamu wangu tangu sasa umeongezeka. Asante kwa kuwa Bwana, kiroho changu tangu sasa kimeongezeka katika jina la Yesu. Ninakushukuru Yesu kwa kuwa ni mwema. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwema. Ninakushukuru Jehova Nisi kwa kuwa ni mwema. Ninakushukuru Jehova Shama kwa kuwa ni mwema. Ninakushukuru Yesu kwa kuwa hatua zangu zitaendelea kuongozwa na wewe. Ninakushukuru Yesu hata kwa kila hatua ndogo ambayo umewahi kunipatia. Ninakushukuru Yesu kwa kila hatua kubwa ambayo umewahi kunipatia.
Kwa Roho wako Mtakatifu alienda kusema na kanisa lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu alienda kusema na maisha yako. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Libarikiwe jina lako Yesu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante katika jina la Yesu.
Utukufu, Heshima, shukrani.
Asante Bwana, hakuna kama wewe. Asante Yesu.
Utukufu, heshima, shukrani. Yeah. Yeah. Utukufu, heshima, shukrani. Pokea, pokea. Mwambie Yesu, pokea utukufu wote leo. Tunakurudishia Yesu peke yako. Chukua utukufu wote. Bwana Yesu, tunakushukuru nasi tunakurudishia utukufu Bwana mwema. Asante kwa kuwa wewe unastahili sana. Asante kwa kuwa neema yako ni kubwa sana. Nasi siku ya leo na jioni ya leo tunakurudishia tena utukufu Bwana, pokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana na asifiwe sana. Kushukuru unatakiwa ufanye mwenyewe, sawa? Maombi ya kushukuru hutaki kusemewa na mtu. Kwa hiyo hatukuombei hapa maombi ya kushukuru. Jamani, amina eh? Maombi ya kushukuru hatukuwekei mikono. Unatakiwa mwenyewe useme na Mungu wako. Jamani, amina. Na hii iwe ni mwendelezo, mshukuru Mungu kwa matendo, kwa maisha, kwa kupenda ibada, kwa kupenda maombi, kwa kuhudhuria ibada. Mshukuru Mungu kwa kupatikana kwenye idara. Mshukuru Mungu kwa kupatikana siku ya Jumatano. Mshukuru Mungu kwa kupatikana Ijumaa. Mshukuru Mungu kwa kubadilika, utoro wa ibada uache. Mshukuru Mungu kwa kuwahi, roho ya uchelewaji itoke ndani yako. Mshukuru Mungu kwa kuonesha mabadiliko ya maisha yako. Jambo la kufurahisha ya kwamba fadhili za Mungu ni za milele. Mtunga Zaburi anasema kwa maana fadhili zako ni za milele. Unaelewa maana ya neno milele? Yaani fadhili za Mungu kwetu hazina ukomo. Hazina ukomo. Yaani milele haina kipimo. Milele haina kipimo. Haina kuisha, haihesabiki.
Ni mwisho wa akili ya kibinadamu ya kuhesabu, yaani ni mahesabu ya kimungu. Utahesabu utafika mwisho, utapata majibu. Utahesabu utafika mwisho, ndio milele. Kwa hiyo kama utamshukuru Mungu, wema wa Mungu hautakupungukia katika maisha yako. Ukiwa na moyo wa shukrani, wema wa Mungu hautakupungukia katika maisha yako. Jamani, amina. Maana fadhili za Mungu ni za milele, hazina ukomo, hazikomi, haziishi. Yaani huyu Mungu hafilisiki, haishiwi. Shida ni wewe tu. Jamani, amina. Kwa maneno hayo ya kutie nguvu kuanza juma la kesho kwa moyo wa shukrani, kwa maneno haya ya kupe nguvu ya kuanza juma la kesho ukitunza hiki ambacho umekipokea kwa wiki nzima. Kwa jina la Yesu ninakusihi, hiki kitu kikubwa ambacho Mungu amekupa kwa wiki nzima, naomba ukitunze. Kupokea Roho Mtakatifu, kupokea baraka za Mungu ni jambo lingine, na kutembea na kuishi katika baraka hizo ni jambo lingine. Kwa hiyo jitahidi utunze. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho.